Basi naomba nikuombe kitu. Mi nipo tayari kukupatia hiyo pesa ambayo ulikuwa unataka uende ukaitafute kwa siku ya leo, ila sihitaji uende sehemu yoyote. Nataka nishinde na wewe leo siku nzima.
Lakini mimi nafikiri unakuwa unajipa majukumu mengine ambayo hata hayana ulazima. Mimi ungeniacha tu niende nikafanye kazi, alafu tungepanga siku nyingine tukashinda wote.
Hilo wewe ndio unaliona kama najipa majukumu, kwangu mimi ndio naona ni ahueni.
Sawa, lakini ndani kwangu sina chochote cha kupika. Nishazoea kujilia zangu kwa mama ntilie.
Usijali kuhusu hiyo, tutanunua kila kitu na tutapika.
Sawa.
Una kingine?
Kwa hapo umeniweza.
Mimi nimechoka bana.
Samahani daktari, mimi najisikia vibaya sana. Yaani najikuta moyo kuna muda mapigo ya moyo nikitembea kidogo tu yanaenda spidi sana. Kuna muda kuna baadhi ya chakula nikiona sitamani kula. Na pia na kiuno kinanisumbua sana. Na pia natapika sana.
Hiyo hali imekuanza lini?
Mpaka sasa hivi kuna takriban kama ni wiki kama 3 hivi.
Na iko kiuno kinavyokuuma, ukienda chooni upate maumivu?
Hapana, isipokuwa tu kinakuwa kinauma tu vina, yaani ni usawa tu hapa kwenye pingili za kiuno pamoja na mgongo.
Unaitwa nani?
Mariamu Ibrahim.
Unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Una miaka mingapi?
Na miaka 28.
Okay. Mariam, kuna vipimo nimekuandikia hapo, utaenda maabara utapima MRDT, urinalysis na IPT. Ungenda maabara.
Asante.
Fula tatu kutoka hapa.
Sawa.
Karibu.
Hans, najua kweli nilikukosea sana, lakini tafadhali leo niko mbele yako, napiga magoti, najutia yale ambayo nimekufanyia. Nakuomba mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nakupenda sana, nakupenda sana mpenzi wangu. Tafadhali nakuomba tena na tena, naomba unisamehe. Sisi ni binadamu na makosa yapo kwa ajili yetu.
Hivyo ni mwanamke gani usiyeridhika? Wewe ni mwanamke gani usiyeridhika?
Nakuelewa mpenzi wangu, lakini tafadhali nisamehe. Shetani alinipitia, nimejifunza kwa yaliyotokea. Tafadhali naomba urudishe moyo wako nyuma, tuanze upya.
Nimekupa kila kitu unachokihitaji tena kwa wakati.
Karibu.
Asante.
Majibu yako yametoka, hauna UTI, malaria hauna. Nikupe hongera kwa sababu naenda kuwa mama wa mtoto. Majibu yako yanaonyesha una ujauzito. Kwa hiyo nikupe hongera.
Asante sana daktari, nashukuru.
Hapa kwetu pana kliniki inafanya kila siku ya Ijumaa. Kwa hiyo ningekushauri ungekuja kujiandikisha kliniki Ijumaa ili kuweka hali ya mtoto iweze kuwa vizuri.
Sawa.
Kwa hali uliokuwa nayo, ningependa kushauri usifanye kazi ngumu ngumu kama kuchota maji, kuinama sana na upate muda mwingi wa kupumzika. Ila unaweza kurudi Ijumaa ili kuanza kliniki ili kuepusha madhara ya mtoto.
Sawa. Sawa. Labda samahani daktari, hakuna labda dawa zote ambazo naweza nikatumia kwa ajili ya kukata hii hali ya kutapika labda?
Hiyo ni hali ya kawaida ambayo inamkuta mama mjamzito. Itafika kipindi itaisha. Kikubwa tu ni kuja kuhudhuria kliniki ili kumfanya mtoto wako aweze kuwa salama.
Sawa daktari, asante, nashukuru.
Sawa, karibu.
Haya, bye.
Nimekupa kila kitu unachokihitaji tena kwa wakati, na bado ukanisaliti eh? Nimeishi Marekani hivi unavyofikiri hamna wasichana warembo wazuri? Kwa nini wewe? Still nakupenda Kendi, nakupenda. Hivi unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda na bado ukanisaliti. Na sio kunisaliti tu, tena umetoka na boyfriend wa rafiki yako. Kweli? Eh?
Nakubali makosa yote niliyofanya na yakubali.
Nini wewe mimi ulichokitaka nimeshindwa kukupatia? Kitu gani ambacho ulichokihitaji wewe mimi nikashindwa kukupatia?
Hansi, tafadhali nakuomba tena. Mimi ni binadamu tu, sijakamilika. Yaliyotokea.
Na kama usingekuwa wewe, mimi nisingerudi Tanzania. Nimekusamehe.
Umenisamehe. Asante sana mpenzi wangu, nakushukuru sana kwa kunisamehe. Sitarudia, sirudi tena.
Sawa, nimekusamehe, ila kwa sharti moja, lazima tukapime afya zetu. Umenielewa?
Sawa.
Hivi Kelvin, ukiachana na hii biashara yako ya kuuza maji, una idea gani nyingine ya biashara?
Nilishawahi kufanya biashara ya kuuza saa. Nina uzoefu wa kutosha kwenye biashara hiyo.
Wow, vizuri. Sasa kuna kitu nilikuwa nimekitafakari, nikaona sio mbaya nikikushirikisha. Unaonaje kama nikikupa pesa kidogo ukafungua hiyo biashara ya saa, ukaachana na hii biashara ya kuuza maji, kutembeza maji mtaani, ukaachana nayo, ukawa na ofisi yako nzuri ya saa?
Kwanza niseme asante sana Loveness, kwa sababu kumbe unanifikiria kwenye mambo mazuri pia, lakini sitoweza kupokea pesa yako kwa sababu kipindi ambacho mimi nauza maji nilikuwa nikijitunzia viakiba vyangu na lengo langu niweze kufungua duka langu mwenyewe. Sasa nipe tu muda, nitakamilisha hiyo pesa mimi mwenyewe na nitafungua hilo duka la saa.
Wala hata usizunguke, mi nimesha kuelewa. Najua kuwa upendi kupewa vya bure. Sifanye hivi, mimi sio kama nakupa na kukopesha uongezee ujazie jazie pamoja na hiyo ya kwako. Ukishafungua biashara yako, mambo yako yakishakaa sawa, utanirudishia.
Ah, kama hivyo sawa, niko tayari.
Unaona?
Na nakuahidi, yaani nitakapoanza hiyo biashara, pesa yote nitakayoipata yote, hesabu yote utakuwa unachukua wewe mpaka deni lako litakapoisha.
Amna, mimi hata ukinilipa baadaye, wewe fanya kwanza mambo yako yakae kwenye mstari. Mimi sina hata shida, yani sina talaka nayo.
Ah, sawa, asante.
Haya bana.
Mungu akubariki, uendelee kuwa na moyo huo huo.
Asante.
Lakini naona aibu.
Unaona aibu ya nini?
Hamna kitu.
Nini, niambie?
Basi tu. Basi.
Kama una kitu unahitaji ongea. Unataka kuniambia nini?
Mimi nafikiri vyote ninavyovihitaji umeshanipa. Asante.
Aya, ila mimi sipendi unavyonishukuru shukuru sana. Hebu acha.
Sawa.
Samahani, wiki iliyopita nilikuja hapa kwa ajili ya kucheki vipimo nilivyokuwa najisikia, na ukaniambia kwamba ni mjamzito, ukaniambia leo Ijumaa nije nianze kliniki, ndio nimekuja.
Ah, shakukumbuka. Unaitwa nani?
Naitwa Mariamu Ibrahim.
Kuna vipimo na kuandikia hapa hivi, uende ukapime maabara.
Sawa.
Sawa. Unaweza kwenda maabara.
Sasa pale kile chumba cha kila siku.
Floor ya 3.
Sawa.
Ah, karibu. Mariam, majibu yako yako tayari. Tumepima vipimo vya kuna wingi wa damu, grupu la damu, malaria, UTI na kipimo kikubwa.
Sawa.
Grupu lako la damu ni AB+ na wingi wako wa damu ni 10, lakini sio mzuri kwa mama mjamzito. Kwa hiyo kuna dawa tutakupa uweze kutumia ili uweze damu iweze kukaa katika level nzuri.
Sawa.
Malaria huna na UTI pia huna. Lakini Mariam, tumepima na kipimo kikubwa, na kipimo kikubwa huwa kina majibu matatu. Kuna positive, negative na invalid. Ila ningeweza kukuuliza kitu.
Sawa.
Kwa mfano majibu yako yakawa negative, utapokeaje?
Ni matumaini yangu kupokea hayo majibu kwa sababu nimeitunza afya yangu kwa muda mrefu sana.
Hongera sana Mariam. Na vipi majibu yako yakatokea akawa positive?
Sitegemei kupokea majibu kama hayo.
Mariam, virusi vya ukimwi sio kama mwanzo tu walivyokuwa wanavichukulia kwamba ndio mwisho wa maisha. Sasa hivi wapo watu wengi sana wanaishi na virusi vya ukimwi na hawakondi na wana miili mizuri kabisa ya kupendeza. Hata ukimwona unaweza kujua na ukimwi. Na kwa sasa kuna njia salama zinazomwezesha mama mjamzito kujifungua mtoto akiwa salama bila maambukizi. Cha kuzingatia ni mtu kuanza dawa mapema na kufuata maelekezo ya daktari. Pole sana Mariam. Kipimo kinaonyesha kuna maambukizi ya HIV.
Unasemaje daktari? Mimi ni mwathirika?
Ndio Mariam.
Neli. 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 Neli, umeniua mimi mwenzio. Mimba ina baba. Umenipa na ukimwi tena jamani Neli. Mbona umeshinda hata kunihurumia mimi mwenzio maisha yangu Neli. Maisha yangu magumu. Kula kwangu tu kwa shida. Na ya magonjwa mimi. Sina baba, sina mama, mimi naishije?
Mariam, acha kulia. Inabidi ukubaliane na hali.
Siwezi. Dokta, siwezi mimi.
Kupendwa ndo kazi, vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi, vipi utampata kupenda? Kupenda sio kazi, kupendwa ndo kazi, vipi utampata kupenda? Kwa nini ni mimi? Kwa nini na nini? Kila siku nilie mimi tu. Kwa nini mimi?
Donta TV tunakuburudisha na kukuelimisha.